Leo mbele yenu tumesimama maalum kabisa, na leo tukisimama katika nguvu na mamlaka ya kikuhani. Kama unavyoweza kuona watumishi wa Mungu walivyo, wamevaa mavazi maalum ya kikuhani, na ni kwa sababu ya ibada yetu ambayo inaitwa ni ibada ya kukata rufaa na hukumu. Hii ni Jumapili ya kukata rufaa pamoja na hukumu, Sunday of Appeal and Judgment. Kwa hiyo nianze kwa kusoma andiko hili ambalo litakupa kujua nini tunakifanya leo, alafu tutaketi. Ezekiel 44 na mstari wa 24. Na katika mashindano watasimama ili kuamua, wataamua sawasawa na hukumu zangu, nao watashika sheria zangu na amri zangu katika sikukuu zangu zote zilizoamriwa, nao watashika sabato zangu. Okay, NIV. Biblia inatutajia wataamua, wataamua kwa Kiswahili haituambiwa kina nani. Lakini kwa Kiingereza inatuambia in any dispute the priests, ambao kwa Kiswahili wangesema makuhani, are to serve as judges. Kwa hiyo unavyoona hapa leo sisi ni majaji. So tunaposimama hapa, Biblia Kiswahili haitutajii, lakini inatuonyesha vizuri sana kwamba tutasimama kama majaji au waamuzi kwa lugha ya Kiswahili. Na hawa watu ni watu gani watakaosimama? Biblia inasema priests, which means makuhani. Na sisi ndio makuhani ambao tumewekwa mbele yenu kujudge. Are you ready? Tunajaji vipi? Tunajaji kwa kile Mungu anachotuelekeza. Tunasimama on behalf of God. Uko tayari kwa ibada hii? Uko tayari kwa ibada hii? Basi tuketi. Appeal and judgment. Andiko letu la msingi katika ibada hii ni la Ayubu 5 mstari wa 8. Ikumbuke kwamba kabla sijasoma, ibada hii ni Mungu kuja kutuamulia mambo magumu, sio mambo ya kawaida, mambo magumu. Na naongea, najua siongee na kila mtu hapa, na sio ibada ya kila mtu, na ni ibada ya yule ambaye ana mambo magumu yanamtatiza. Ayubu 5:8. Lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Weka ini hivi. But if I were you, I would appeal to God. I would lay my cause before him. Na unapata neno appeal ambao kwa Kiswahili ni rufaa. Ayubu anazungumza kama ingekuwa ni mimi. Hii sentence na mimi natamani kuiongea, yani matatizo unayopitia wewe, kama ingekuwa ni mimi Mtalemwa, ningekata rufaa kwa Mungu leo. Hujanisikia? Ningekata rufaa kwa Mungu leo. But if I were you, I would appeal to God. I would lay my cause before him. Okay? Anasema ningekuwa wewe kwa mambo hayo, nisingehangaika, ningemtafuta Mungu nikakata rufaa. Nahitaji kujua watu ambao wamekuja kukata rufaa leo. Hapa room wako vizuri kuliko watu wote. Hapa room mmekuja kukata rufaa. Hapa room upande ule mwingine umekuja kukata rufaa. Je, walioko huku Yerusalemu mmekuja kukata rufaa? Wanakwaya mmekuja kukata rufaa? Wanaume mlioko ndani mmekuja kukata rufaa? Wanawake mmekuja kukata rufaa humu ndani? Jeshi kubwa. Kama kuna mambo mazito unapitia, hii sio ibada kama ibada zingine, masataya. Hii sio ibada kama ibada nyingine. Tunaenda ku appeal. We are appealing to God. We appeal to Almighty God, a powerful God. Masatarabayada. Kukata rufaa ni nini? Kwa haraka haraka. Najua wapo watu mahakimu hapa, wapo watu wa sheria. Hatutaingia sana kwenye tafsiri kama za kwenu. Tutaongea katika tafsiri rahisi ambayo kila mtu ataelewa. Kukata rufaa ni nini? Kukata rufaa kirahisi au katika tafsiri ya urahisi, ni kutaka chombo cha juu kinachotoa maamuzi kurudia hukumu ya awali kwa lengo la kupewa haki baada ya kutoridhika na maamuzi ya awali. Kwa kitendo hiki cha kutafuta watoa maamuzi wa juu au chombo cha juu cha kutoa maamuzi baada ya kutoridhika na hukumu ya awali inaitwa kukata rufaa. Kuna watu wamehukumiwa na shetani, kuna watu wamehukumiwa na waganga wa kienyeji. Kuhukumiwa maana yake ni kuwekewa statement kwamba utakuwa hivi. Kwa hiyo hukumu uliohukumiwa kama hujaridhika nayo, naongea na wewe. Nasema naongea na wewe. Kuna watu wamewatamkia kwamba utakuwa hivi. Kuna watu wamekuhukumu kwamba huwezi kupata pesa kiwango hiki. Kuna maisha ya watu wamehukumiwa kwamba huwezi kuvuka ngazi hii. Hiyo ni judgment, either unaijua ama hujui. That is the judgment. Kama hujaridhika nayo judgment, can we go and appeal today? Are you ready to appeal? Now, na hukumu ni nini sasa? Unapokatia rufaa hukumu, nini maana ya hukumu? Kwa sababu huwezi kusema nakatia rufaa kabla hujajua maana ya hukumu. Hukumu ni maamuzi yanayotolewa kuonesha kushindwa ama kushinda kesi ama shauri lililokuwa mezani. Hukumu, watu wanashindwa kutofautisha kati ya hukumu na adhabu. Kati ya hukumu na adhabu. Kwa Kiswahili kuna uharibifu kidogo, neno hukumu linapelekwa zaidi kwenye adhabu. Lakini tafsiri ya hukumu ni maamuzi. To judge ni kuamua. Na hukumu inapofanyika ni maamuzi yanayotolewa kuonesha kushindwa ama kushinda shauri lililokuwa mezani. Inaitwa hukumu. Na hukumu inaweza kuwa kwa favor yako au kwa favor ya adui yako. So leo tunaangalia hukumu gani? Tunaziangalia zile hukumu zilizofanyika kwa favor ya maadui zetu. Hukumu zilizofanyika kwa favor za watesi wetu. Tunazifanyia nini? So hukumu ni maamuzi, simply ni maamuzi. Inawezekana ni maamuzi yakampa mtu haki, wewe akakupa nini? Yakakunyima haki, ni maamuzi. Na je, ufalme wa Mungu una sifa za kimahakama? Hebu tuziangalie sifa za kimahakama katika ufalme wa Mungu. Kwanza, kwenye mahakama kuna vitu vingi, nitaongea baadhi ya vichache. Kwenye mahakama, vyombo vinavyoamua au vinavyotoa maamuzi, ndio maana ya mahakama, vyombo vinavyotoa maamuzi ya mashauri au kesi. Je, ufalme wa Mungu una mfumo wa mahakama? Mahakamani utasikia watu wanaongelea sheria. Sheria kifungu cha ngapi, ibara ya ngapi? Mahakama utakuta zinaongelea sheria na zinaongozwa na sheria na wanatafsiri sheria na wanatoa miongozo ya kisheria. Ukisoma kitabu cha Isaya 33:22, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, Bwana ndiye mfanya sheria wetu, Bwana ndiye mfalume wetu, ndiye atakayetuokoa. Lakini umeona hapo kama mahakamani au kwenye mfumo wa mahakama wanadili na sheria, tayari kwenye ufalme wa Mungu anasema ndo zinakotoka sheria. Na Biblia inamtaja Mungu kama jaji, lakini anajaji kwa sheria zake. Na Mungu anapojaji, ndugu zangu, leo mtaona mambo mazuri humu ndani. Angalia sheria zilizoko hapa. Ana sheria zake tofauti. Hata kama ulijajiwa kabisa kwa vifungu vyote vinaonyesha kabisa unatakiwa ukakae huko, kwa sheria ya Mungu ikija anaweza kutangua hiyo hukumu. Upande huu unaona umeamka, Mungu awabariki. NIV. For the Lord is our judge. The Lord is our lawgiver. The Lord is our king. It is he who will save us. Shout, our God is a lawgiver. Now, kwenye mambo ya mahakama kuna uwakili. Kuna uwakili au mawakili. Je, kwenye ufalme wa Mungu kuna vitu kama hivyo? Twende moja kwa moja kwenye version ya Kiingereza. John 14:26. But the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Tunajua maloya au wanasheria wanachokifanya kukufundisha, utaongea hivi. Mnaona kazi za maadvocate maloya wanazozifanya ni kumfundisha mtu, kumwelekeza. Unaweza hata kama umeiba au umeua na bado ukapona. Tukubaliane kabla sijaendelea. Si kuna watu wanashinda kesi kwa sababu ya wakili? Ameua kabisa lakini anashinda. Kulingana na anavyomuelekeza, utasema hivi, utakwepa hivi. Je, Mungu akija na kata umehukumiwa wewe? Nauliza, je, Mungu akija na umehukumiwa? Roho Mtakatifu akija kukufundisha kama advocate, hakuna kesi itakayokuua wewe. Hakuna kesi itakayokupa laana wewe. Wala leo nitaongea mambo mazito, hata ndugu yako tukimpeleka kwa Mungu vizuri, uko jela mbona anatoka wewe? Naongea na nani? Naongea na nani hapa? Rudisha andiko. Biblia inasema Holy Spirit anapokuja kwetu anakuja kama advocate. Now how? Anasema he will teach you. Yeah. But the advocate, the Holy Spirit, Whom the Father will send in my name. Alikuwa anazungumza ni Yesu. Kwa hiyo akisema in my name, maana yake in the name of Jesus. Will teach you all things and I will remind you of everything I have said to you. Hiki kinachokumbushwa ni nini? Kile kinaitwa law. Kwamba kwa mujibu wa sheria, ongea hivi. Ukiongea hivi itakufunga kisheria. Ukikiri mapema hivi itafanya hivi. Ukifanya hivi utapigwa faini hii. Inaonekana kama vile waongo, kama vile maloya wanafundishaga watu uongo, wako sawa, hata Roho Mtakatifu ni hivyo hivyo. Hutafungwa, hutaangamizwa, nyumba yako haitauzwa, hatakunyang'anya mali hizo. Kuna sheria atakupa Roho Mtakatifu. Utaongea mbele ya wanaotaka kuchukua vitu vyako, watakuachia kwa jina la Yesu. Hapo ndo utasikia baada ya ibada hii watu wanapewa misamaha, watu wanapewa misamaha. Ilikuwa nyumba iuzwe, wamekuachia. Ilikuwa gari liuzwe, wamekuachia. Naongea na nani hapa? Shout, God is my judge. Holy Spirit is advocate. Imagine Mungu ni mwamuzi wako, advocate ni nani? Holy Spirit. Jambo jingine, Luka 12. Now, Roho Mtakatifu anapokuja kama advocate, kazi yake ni kukufundisha uongee nini. Biblia inasema mtakapokuwa mmeshtakiwa, msiwaze mtaongea nini, maana wengi hamjui sheria. Ay. NIV, look. When you are brought before the synagogues, rulers and authorities, do not worry about how you will defend yourselves or what you will say. Do not worry. And the Holy Spirit will teach you at the time what you should say. Kwamba Roho Mtakatifu kama nani? Ana kazi gani? Tena Biblia inasema hata muda ule ule mnapokuwa mmekamatwa, muda ule ule. Hebu angalia andiko, verse inasema when you are brought before the magistrate. Na leo ninadili na hukumu, Mungu kuingilia kati, hata kama sheria zote zinaonyesha uharibikiwe. Hata kama inaonyesha hiyo nyumba, hicho kiwanja, sio Mungu anakuja kutetea uovu. Kuna namna tutakavyomlingana Mungu akiwa upande wetu. Na angalia, when they bring you to the synagogues and the magistrates and authorities. Magistrates ni watu gani? Mahakimu. Kwamba wakiwaleta mbele wakaanza kuwashtaki. Biblia inasema do not worry about how and what you should answer or what you should say. For the Holy Spirit will teach you in that very hour what you ought to say. Na anapokuja kufundisha, anakufundisha kama nani? Advocate. Ni mtetezi wako, ni defender wako. So kwa nini watu mnahangaika? Kwa nini unaona wewe ni yatima? Kwa nini unaona hakuna mtu akunitetea? There is Holy Spirit. There is Holy Spirit. So tumeona Mungu anajaji kama mfumo mahakama zetu ulivyo. Ana kila kitu, ana sheria, ana advocate, ana kitu kingine. Mungu ana mashahidi au ushahidi. Job 16 verse 19. Anza kwa Kiswahili. Hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni. Mimi sina kunitetea, mimi sina shahidi. Oh, ningetegemea vigeregere humu ndani basi tu. Hata sasa tazama, shahidi wangu yuko mbinguni. Listen, hata ukifanya jambo ambalo, naongea na watu hapa. Kuna watu wako sahihi, lakini walifungwa kwa sababu hakuna ushahidi. Hana mtu wa kumtolea ushahidi. Kuna watu wamenyimwa haki zao, ni kwa sababu hana mtu wa kumtolea ushahidi. Nakuja kwako, wewe sio yatima mpendwa. Piga kelele, piga kifua, tazama shahidi wangu yuko mbinguni. Mika 1 mstari wa 2. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote. Sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. NIV. Hear you peoples of all of you, listen, earth and all who live in it, that the sovereign Lord may be a witness against you, the Lord from his holy temple. Now, hii ukiona inasema against you, iko sawa kwamba Mungu anaweza kuwa against na mtu fulani, yeye akawa nani? Shahidi. Kwa hiyo kwa inaeleza kwamba mmemkosea Mungu, mmemwacha Mungu, Mungu atashuka kama shahidi kinyume yenu. Watu wote ambao kwa kinyume na Mungu wetu, Mungu ni shahidi kinyume yao.
Na Mungu akiwa shahidi, hata jaji wa kawaida atajua ya. Imagine umeenda mahakamani alafu Mungu anasema nitakuja kuwa shahidi against your enemy. Imagine, unajua kuna watu umempa mtu pesa, bahati mbaya hukuandikishana naye. Kuna watu wamewanyang'anya haki zenu wakisema tuliandikiana wapi? Don't worry, Mungu ni shahidi wako. The Bible says he will be a witness against your enemy. Ni vitu vingapi ambavyo huwezi kupewa leo haki? Naongea na wanakwaya hapa. Mtu anakuacha, alikuchumbia, anasema nani anajua? Linamhusu mtu. Nani anajua? Nani anajua? Kwani wazazi wako waliniona? Mungu ni shahidi mwepesi. Nasema Mungu ni shahidi alikuweko. Mungu ni shahidi alikuweko. Mungu ni shahidi mwepesi. Hamjui kusikia watu wamekosa mabilioni kwa sababu hamkuandikiana sehemu, kwa sababu hapakuwepo shahidi. Lakini kumbe shahidi huwa yuko siku zote, humjui. Leo tunamuita Jehova. Kaya basulekata. Samuel wa kwanza akawaambia, Bwana ni shahidi juu yangu. Lile andiko la Mika lilikuwa linaonyesha ushahidi kinyume na wao na wale. Hili linaonyesha ushahidi kwetu. Huu sio ushahidi kinyume, huu ni ushahidi na sisi. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi wake ni shahidi leo, ya kuwa hamkuona kitu mikononi mwangu, nao wakasema yeye ni shahidi. Huyu ni Nabii Samuel anawaambia, Bwana ndiye shahidi wa hili jambo kutoka mbinguni. Mungu anaweza kuwa shahidi wako. Tunaendelea kuangalia ufalme wa Mungu kama una sifa za kimahakama. Tunaona mahakamani ndio wanapatikana mashahidi, mahakamani kuna wakili na watu wa sheria, mahakamani kuna sheria zenyewe, lakini kuna kitu kingine. Mahakamani kuna hukumu. Hukumu, Zaburi 56. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Listen, kuna mahakimu corrupt. Hata kama ushahidi wote ungeonyeshwa kwamba unatakiwa kupata haki, atapindisha kwa sababu ya rushwa au kwa sababu ya chuki binafsi. Nilisikilize Bwana, nakwambia kuna mahakimu ambao ni macorrupt. In that hour unapogundua huyu hajasimama vizuri, usisahau God is your judge. Umelala, God is your judge. Somebody shout, God is my judge. God is my judge. God is my judge. Usife moyo. Hakimu anazingua, mlete hakimu mwingine asimame pale. Atamwingia yule mtu, atakachokifanya ni mawili, aidha muondoe, mnajua Jacob, hey. Lakini usiwe na jambo gumu. It's like kama Mungu hayuko, nategemea mwanadamu fulani. No, kwenye ushahidi anaweza kusimama mwenyewe. Advocate, Holy Spirit. Sheria ni ya kwake, hakimu yeye. Unaogopa nini? Zaburi 75 mstari wa 7. Bali Mungu ndiye hukumuye, humdhili huyu na kumuinua huyu, humdhili huyu na kumuinua huyu. Katika hukumu tutakayoomba siku ya leo ni ya kuwashusha wengine na kuwapandisha watu wa Jehova. Hey, mbona promotion utapata? Mbona cheo utapata? Mbona hicho kitu unajikalia wewe? Piga kelele, shusha! Washushe! Alafu apande nani? Apande nani? Apande nani? Apande nani? Apandishwe nani? Awekewe nyota nani? Apewe cheo nani? Usisahau maandiko. Tunapokuwa tunafanya judgment leo, Mungu akishuka leo, kuna watu mtashuhudia mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kwenye ibada ya Appeal and Judgement baada ya kuomba pamoja na mtumishi wa Mungu na upako wa baba yetu Meja ukiwa pamoja nasi. Baada ya ile ibada, walionionea wameshushwa, nimepandishwa mimi cheo. English version, Masata ya Badia. It is God who judges. Mpaka hapo. Not them. Listen, I don't say judge wa kawaida hata kujaji, lakini akizingua Wakristo hawamjui Mungu wao. Mungu anasema tuwe na madaktari. Mungu amesema tuwe na walimu.
Mungu amesema tuwe na watu fulani. Mungu amesema tuwe na mahakimu. Lakini hao wote wasipoweza, dunia nzima imeshindwa, wewe Yesu unaweza. Ibada ya leo kwangu mimi, sijui wewe. I'm trying to convince somebody to understand. Hey, yeah. It is God who judges. He brings one down, he exalts another. Who is that another? Who is that another? Listen, lakini inafanyikaje? Biblia inasema anapokuja kufanyaje? Kujudge. Anaangalia, huyu amefanya kazi miaka mingapi? Alitakiwa kuwa senior manager. Papa, pa! Huyu ametumika kwa uaminifu muda mrefu mpaka sasa hivi ni kwanza sasa hivi ni luteni kanali. Paka!
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai, oh, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, wangu yu hai.
Mtetezi wangu yu hai. Masupra hata bahanta dia. Tunaangalia kipengele cha mfumo wa mahakama, kipengele cha nini? Cha hukumu au judge, hukumu au muhukumu, yani judgment au judge. Jude 1:6. The Bible says, and the angels who did not keep their positions of authority, but abandoned their proper dwelling, these he has kept in darkness, bound with everlasting chains for judgment on the greater day. Hapa tunaangalia hukumu na nini? Na judgment. Nao hii inaongelea nini? Judgment. Kwamba wale malaika wasiotunza makazi yao ya asili ameweka katika vifungo. Ukishapata neno vifungo pale, unaweza kupata kitu kingine. Nini hiyo? Ni lock up hiyo. Amewatia chain. Biblia inasema kuna malaika ambao walikataa kutawaliwa mbinguni. Biblia inasema ameweka katika vifungo mpaka siku itakapokuja nini? Ya judgment. Kwa hiyo kumbe kwenye serikali yetu hii ya kimungu kuna wanaoweza kuwekwa lock up. Papa. Ay. Wawekwe. Wawekwe. Waebrania 12:23. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi. Yaani sisi tukikutanika kanisani tuna mwamuzi. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Ili kanisa likikutanika, mwamuzi wao ni nani? Jaji wao ni nani? So watu wakishaingia kanisani wanajiona wanajiona kama yatima, mimi sina mtu. Biblia inasema mkishakusanyika kama kanisa, jaji wenu. Mimi kuona baadhi ya makanisa yananyanyaswa afu anashindwa kuomba. There is how you pray na kumuita Mungu kwenye mata. Kesi za makanisa kama mtu anajipenda hataki kuingilia. Kwa sababu yule hakimu wao akishuka. Yaani Mungu alishawaambia watu ili kanisa mimi ndo mwamuzi. Afu unaingia kichwa kichwa. Unajua kuna mire. Kuingilia vitu vya kanisa lazima mtu uwe very very careful. Mungu anasema kusanyiko la watu wangu kanisa. Biblia inataja kabisa kanisa. Na mimi Mungu mwamuzi wao. Afu unaingia kichwa kichwa. Rufaa. Kwenye mfumo wa mahakama kuna kitu kinaitwa rufaa. Ayubu 5:8. Weka version ya Kiingereza NIV. But if I were you, I would appeal to God. I would lay my cause before him. Na umeona neno appeal ambapo kwa Kiswahili ni nini? Rufaa. So mfumo wa Mungu wa kimahakama una vitu vingi vinavyofanana na huku kwenye mahakama za kawaida. Tumeona kuna sheria, tumeona kuna wanasheria na mawakili, tumeona kuna mashahidi au ushahidi, tumeona kuna hukumu au hakimu pia, tumeona kuna rufaa ndani ya ufalme. Hapa nilikuwa nakutajia, twende kwenye mfano ambao mfano baada ya mfano tunaenda kuomba. Tumuone mtu aliyepata shida, serikali ya Mungu ikaingia kati. Na tukijifunza kwa huyu mtu, jiweke wewe pale. Naongea na watu wangapi leo? Nataka nikuonyeshe mtu aliyepata shida katika ufalme wetu wa Mungu huku.
Akwenda mahali pengine. Unajua shida ulizonazo ulishaenda kwingi sana. Ila leo nimekuleta kwenye kiti cha hukumu cha Mungu mwenyewe. Yaani leo mtoe fulani aliniambia atanisaidia, fulani alisema atanisimamia, fulani toa. Nataka Mungu asimame. Nataka ifike ile simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe. Simama, simama mwenyewe. Wewe umekaa. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana. Kwa mateso haya, oh, haya basantaladia. Kwa shida hizi, oh, kwa mashutumu haya Bwana Yesu. Toketi, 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 toketi. Kuna jambo moja linakuja, moja kubwa sana kwako. Nina ujasiri kusema neno moja anavyosikia moyoni, Bwana amekukumbuka. Mungu atasimama mpaka hivi, nani amenisaidia? Hii kitu imeendaje? Utaitwa na kuambia saini hapa, hizi ni haki zako. Utaitwa, utaambia saini hapa, hii ni haki yako. Nyumba yako narudishiwa, kiwanja chako narudishiwa. Ukikumbuka hiyo, kumbuka hilo neno kwamba Bwana amekukumbuka na amekuja kusimama mwenyewe. Toa shahidi, toa nani, toa kila mtu kule. Wote wanakuta, wote, wote. Unajua Mungu wakati mwingine anakaa mbali, hatujamtafuta, anatuona hawanihitaji, ngoja niwaache. Leo tunamtafuta Bwana. Jehova, ingilia kati. Shuka Jehova, shuka utawale. Shout Jesus. Masopramadiana sete. Palana la bakandelele bayaya. Alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Hezekia. Alihukumiwa, aliandikiwa waraka wa hukumu, na akaambiwa yeye na watu wake ambavyo watakuwa. Shetani alimtumia mtumishi wake kumjaji mfalme Hezekia na watu wake. Lakini mfalme Hezekia anatufundisha jambo kwamba ukiona hakuna mahali pa kukimbilia, unaweza kumuita Mungu. Wafalme. Na kuna maandiko mengi hatutasoma yote. Alikuwepo, nikupe historia kidogo ili nikiruka angalau upate picha. Alikuwepo jemedari mmoja wa vita, shujaa. Alikuwepo anaitwa Senakeribu. Huyu shujaa alimfuata Hezekia akamtumia waraka. Kila mtu hapa ana waraka huo hata kama hujawahi kuona. Vitu kwenye ulimwengu wa roho huwa vinaandikwa. Yesu Kristo alishakumletea mwanamke mmoja kahaba. Na yule kahaba alihukumiwa kunyongwa, kupigwa hadi kufa. Now let me tell you. Zamani katika Torati, nitakuja baadaye kwa habari za mfalme Hezekia. Ulikuwa ukikutwa mwanamke, na hii ni sheria ya upendeleo, mwanaume anakuwa safe. Mwanamke yuko kwenye zinaa, anapigwa mawe hadi kufa. Lakini alikuwa apigwi mawe, walikuwa wanaenda kwa kiongozi, wanaandika waraka wa kumuua. Kwa wale wanakuja na kidhibiti kwamba umeshikwa, taarifa zako zilitufikia, tumeshapewa waraka wa kukuua. Au wanamkamata wanampeleka ili kiongozi wa kidini atoe waraka wa kumuua. Sasa walipomkamata, baada ya kumpeleka kwa kiongozi wa kidini, wakaenda kumtest Yesu. Huyu anajifanya nini kiongozi wa dini? Twende tumtesti, tumwambie huyu amekamatwa kwenye zinaa, tumuue. Yesu kwa sababu anaelewa kwamba ni lazima utoe kibali, yeye akachukua akaandika ardhini, akafanya kama kuandikia kibali, alafu baadaye akauliza yote asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Maana yake nini? Wakati Yesu anaandika ardhini, tafsiri yake ni rahisi, ni kwamba alikuwa anafuta ile hukumu ya yule kiongozi wa kidini, anaandika hukumu yake nyingine.
Na neno tafsiri ya hukumu nimekuambia sio judgment, and I mean sio adhabu, sio punishment. Hukumu maana yake ni maamuzi. Kwa alikuwa anafuta yale na kuandika mengine. Ndio maana Biblia inasema alipokuwa anaandika, alipoinuka, which means alitumia muda mrefu. No, ukisoma Biblia wewe unatafakari na wewe. Watu walikuwa mbele yake, kikundi cha watu mjini. Wanasema huo mwanamke huyu, Yesu tumfanyeje? Yesu akaanza kuandika mpaka anainuka kukuta mtu. Hivi watu mpaka wote kuondoka na unainuka, aliandika muda gani? Aliandika muda mrefu. Why? Alikuwa anafuta ile barua ya kiongozi wa kidini na mashtaka yale, alafu akaandika mashtaka mapya kuanzia leo, kwa sababu umekuja kwa Masihi na umelia mbele za Masihi na umetubu dhambi zako, hauta. Alipoamka kuangalia hivi hawapo. Listen, watu waliokusanyika wote walioandika waraka, waraka wa kichawi, waraka wa kishirikina, waraka wa mateso, waraka wa aibu, waraka wa magonjwa. Leo Bwana ataandika waraka mwingine. Keti, keti, keti. Tumwangalie mfalme sasa. Kwa hiyo mfalme Hezekia alipopokea waraka wa yule jemedali shujaa, Biblia inasema akauchukua ule waraka akaenda nao hekaluni mwa Bwana. Umekuja na waraka wako? Umekuja na waraka wako? Nione, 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 nione. Umekuja na waraka? Inua juu. Pepea. He he. Una waraka? Una waraka wako? Kwenye kwaya mna waraka? Upande huu mna waraka? Hapa mna waraka? Upande wangu wa kulia mna waraka? Hapa rumnione waraka wako? Aya, tunza waraka wako mpaka wakati wake. Hapa nataka nikwambie kwa nini umekuja na waraka. Maana anasema akauchukua ule waraka akaenda nao hekaluni kama tulivyokuja leo hapa. Na nimeshakuambia Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Ezekiel, Mungu aliwaambia hao makuhani, nanyi mtakuwa ni waamuzi mbele ya watu au majaji. Kwa hiyo wakati Ezekiel anaenda hekaluni, alikuwa anategemea aende hekaluni akutane na nani? Na kuhani. Lakini Ezekiel alipoenda, mind yake ikaona huyu kuhani hawezi kusolve hii kesi. Ezekiel akaona no, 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 hivi vitisho vya huyu jemedari, huyu hawezi kufua dafu. Akaenda moja kwa moja akamtafuta kuhani mkuu kule mbinguni. Lakini Biblia inasema aliupeleka ule waraka mbele za Bwana. Jamani, hicho nilichokuambia uje nacho leo. Hicho ulichokuja nacho leo ni waraka wa mashtaka umeuleta mbele za Bwana. Tusome kidogo. Tusome kidogo Wafalme. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe. Wajumbe walianzaga zamani. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Tutafanya mambo baadaye. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana, akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiye Mungu wa falme zote duniani, wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Jamaa alijua anakufa, alianza kuworship, bonge la worship. Tega sikio lako E Bwana usikie, fumbua macho yako E Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Huyu jamaa ni mjanja. Akahamisha kesi. Nakwambia haya mambo waliokuandikia watu, hayo mabaya waliokutakia, walimtakia Bwana. Na ukienda kwa Mungu kwa mentality hiyo kwamba Mungu haya mashtaka ni ya kwako, Mungu ataingilia katikati. Imagine wanakunyang'anya nyumba afu unamwambia Mungu wananinyang'anya nyumba yako. Imagine wanakunyima hela yako, unamwambia Mungu wamechukua hela yako. Akikwambia kivipi? Hii hapa ndo ningekutolea sadaka. Kivipi? Hii ndo ningewatunza watumishi wako. Mungu amechukua pesa yako. Hezekia huyo mjanja aliona yamemfika, ananyosha maelezo. Mungu anamwambia hey, amekutukana wewe, weka hapo. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao. Ni kweli huyu jamaa jemedari amewaharibu kutokea kule Ashuru, ameharibu mataifa. Ni kweli, ni kweli ana nguvu na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ni kweli amewavuruga watu, lakini hawana Mungu wa kweli wale. Ana CV ndefu jamaa, ameua hapa, Amepiga hapa, ameharibu miungu huku, lakini ni miungu, haikuwa miungu ya kweli. Sio kama wewe. Huyu jamaa alimtukuza Mungu kisawasawa. Anaendelea kusema ilikuwa miti na mawe tu, ndio sababu wakaiharibu. Huyu jamaa ni jemedari, lakini ni jemedari kwa sababu alikuwa anaharibu miungu ambayo ni miti na mawe. Basi sasa, e Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, na kusihi kwamba falme zote za dunia zipate kujua kuwa wewe ndiye Bwana Mungu, wewe peke yako. Ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia. Yule ana wajumbe wake na Mungu ana wajumbe. Tunasimama, simama nyie peke yenu. Sisi ndo wajumbe tumekuja leo. Unaona walivyo? Tumekuja kama wajumbe leo. Kuna wajumbe wa shetani wamekuandikia mashtaka, wachawi, washirikina, watu wenye roho mbaya. Na sisi tumekuja leo kama wajumbe mbele za Bwana. Tunakuletea ujumbe huu. Keti. Aya. Biblia inasema yule jemedari alituma wajumbe kwa Hezekia na Nabii Bushiri, sorry, Nabii Isaya naye akatuma wajumbe wake pale Makongo Juu, Dar es Salaam. Nipe habari hapo. Ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Mimi nimekusikia Bwana. Kwa kuwa umeomba leo juu ya yule mtesi, Bwana amesikia. Kwa kuwa umeomba juu anaokunyima haki yako, Bwana amesikia. Kwa kuwa umeomba juu anaokunyanyasa, Bwana amesikia. Kwa hiyo kuna wajumbe wanaokuja kuleta habari tofauti na nini? Na ule waraka wa hukumu. Twende mpaka 35. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia katika kituo cha Waashuri akawapiga watu 135,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Unaonaje leo Bwana aende kule kijijini kwenye ile kambi ya wachawi wanaologa familia yako, wakiamka kesho asubuhi wakuta watu wamekufa ovyo, watasingizia corona, watasingizia sumu, wamepigwa na Bwana. Keti kwanza. Mazuple enda kadia. Nipe andiko haraka hapo. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi, akakaa Ninawi. Akakaa wapi? Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shenaza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati, na Esari Hadoni mwanaye akatawala mahali pake. Yule jamaa alikuwa anatoa vitisho, yule mfalme na jemedari wa Ashuru. Biblia inasema akiwa anaabudu miungu yake, akiwa anapiga piga viungu, hawa nisikie upande huu, akiwa ndio wanakamata picha yako kule, wakiwa ndio wamepeleka jina lako kule, akapigwa na kitu kizito huku nyuma. Piga kelele, piga! Rudia 37. Aya basalakata. Huyu jemedari na mfalme wa Ashuru akaondoka, kaenda zake, akarudi, akakaa wapi? Akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shereza wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, na Esari Hadoni mwanaye akatawala mahali pake. Huyu alivyokuja kufa mwanaye sio story ya siku ya leo, but huyu aliyeleta mashtaka kwanza. Maandiko yanasema kitu gani kilipelekea kipigo kizito hiki? Ni mfalme Hezekia alichukua waraka wa mashtaka akaenda nao kanisani, kama ulivyokuja na wewe na huo waraka wa mashtaka yako, wanavyokushtakia kwenye maisha yako, shetani aliyokuandikia kwenye kazi, shetani aliyokuandikia kwenye afya, shetani na maadui zako waliokuandikia kwenye huduma yako, shetani na maadui zako aliandika kwenye wokovu wako. Nyosha waraka tena, nyosha waraka tena, nyosha juu waraka, nyosha juu waraka, nyosha waraka.
Nyosha ulioandikiwa hayo. Leo hapa pataeleweka. Nikuongeza maandiko kabla tujaomba. Wanatakiwa kujua hawa walioandika hizo nyaraka. Nasema hii nyaraka mnazionaje? Simple. Chochote kinachoendelea kwenye maisha yako kinyume na Mungu anavyotaka ni waraka. Kule yani shetani vitu vyake ni systematically, anaandika kabisa huyu yawe hivi. Na unawekwa muhuri na anawapa watu wanatembea na waraka. Wale pepo wanaangalia waraka, huyu hatakiwi kuolewa. Ona anachumbiwa eti, ona anachumbiwa eti. Gombanisha, ogombanisha. Sema fire! Nitakuwa nikisema na unasema fire. Isije tunatembea zaidi na fire. Huyu mwangalie huyu akifikisha mtaji wa milioni kama ngapi, mzurumu, tumia watu kumzurumu. Huyu tumwandikiaje? Huyu mwandikie kila akiwa mzima miezi miwili, watatu asiwe na furaha huyu. Huyu tumwandikieje? Huyu mwandikie awe tasa maisha. Huyu tumwandikieje huyu? Huyu aolewe afu aachike. Huyu tumwandikieje? Huyu watoto wake wafe abaki hana hata mmoja. Huyu tumwandikieje? Uwa wazazi wake wote abaki yatima. Huyu tumwandikieje? Asikubalike kanisa lolote awe na nuksi. Huyu tumwandikieje? Kila akiwa na appointment ya msingi mfanye aikose. Uko tayari, uko tayari, uko tayari. Sisikii mtu akisema fire. Listen, mashtaka yote tuliyoandikiwa huwa yanafutika Mungu akiwa upande wetu. Warumi 8. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakawashitaki? Haujaona hiyo. I wish ungekuwa umekaa afu ndio unahubiri. Mimi ningekuwa nimekaa unahubiri, ningekuwa naitikia vizuri. Soma 33 wote. Ha. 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 Kila mtu anainuka kumshtaki mtu wa Mungu, kumharibu mtu wa Mungu, Mungu asimame upande wake. Mungu asimame upande wako. Jehova asimame upande wetu. Keti. 33 tena. Ni nani? Neno ni nani? Neno la kibabe sana. Hilo sio kuuliza eti ni nani? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani? Ni la kibabe. Nani? Uliza na wewe. Nani? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Kwa hiyo huyu anayekuja ni nani? Kitendo cha kuhesabia haki ndio ile nini? Mungu ndiye nani? Judge. Huyu jaji mwingine ni nani? Alafu ni wateule wa nani? 34. Ni nani atakayehukumu adhabu? Ni nani atakayehukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Muulize mwenzako, nani anakuhukumia adhabu? Nani? Unajua, natamani mumjue Mungu kwa viwango hivi. Usipomjua Mungu kwa viwango hivi wakaanza kusema una kiburi kama tunavyoitwa sisi, bado hujakuwa. Unatakiwa ufikie level kama ya kwetu. Yule bwana ana kiburi sana na bado kitaongezeka 2022. Kwa sababu namjua Mungu wangu. Wamjuao Bwana ni hodari. Watu wanaomjua Mungu wao huwa ni hodari. Hawaogopi mchana, hawaogopi usiku, hawaogopi jua, hawaogopi mvua, hawaogopi ushale, hawaogopi panga. Ni majasiri kwa sababu Mungu ni Mungu wao, Mungu ni hakimu wao, Mungu ni shahidi wao, Mungu ndiye mwenye sheria, Mungu ndiye anawapa haki. Shout hallelujah!
Who has the final say?
We Toketi. Yohana 5:22. Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote. Soma mwenyewe. Huyo mwana ni nani? Huyo mwana ni Yesu. Ili andiko ni zuri kuliko unavyodhani. Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote. Hii haina tofauti na Warumi uliosoma. Huu ni ufafanuzi wa Warumi. Ama Warumi inajifafanua kutoka hapo. Warumi tuliosoma inasema hivi, hakuna atakayehukumia adhabu kwa sababu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yenu. Which means Kristo aliteswa kwa niaba yetu. Alipewa mashtaka kwa niaba yetu. Kwa sababu hiyo basi, kwa sababu Kristo ndiye aliyepewa adhabu badala yetu, huruhusiwi kuadhibiwa na mtu. Kwa sababu Kristo alishtakiwa badala yetu, huruhusiwi kushtakiwa na mtu. Alafu maandiko ya Yohana anasema Mungu amhukumu mtu, amempa hukumu yote nani? Huyo mwana, ambayo mwana ndiye aliyefanywa hivyo kwa ajili yetu. Kwa hiyo ana machungu, ana maumivu ya walivyomfanya kule. Afu leo amuone kikaragosi mmoja anataka kuongezea maumivu yake. Piga kile fire. Kwa kila anayeleta mashtaka tena, Yesu anauliza nani? Yesu anakumbuka maumivu ya msalaba. Kila anayeleta mashtumu, Yesu anakumbuka ile mashtumu ya Pilato. Kila anayeleta mijeredi juu yako, Yesu anakumbuka ile mijeredi. Kwa sababu hiyo anamkumbusha ile machungu, yeye ndiye anadili nao. Hey, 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 hey. Ndio maana maandiko yanasema Mungu amhukumu mtu, amempa Bwana Yesu mwanae hiyo hukumu. Yesu akisikia vitu fulani kwa watoto wake, kwa sababu alishapitia. Yesu alishapitia adhabu, alishapitia kutengwa, kutemewa mate, kudharaulika, alianikwa msalabani. Yesu alishapitia. Kwa akisikia mwanae, unapoteswa, mtu wa kwanza kuwa concerned is not your mother, it's not your father, it's not your boyfriend, it's not your girlfriend, it's not your husband, it's not your wife, it's not even your pastor. Mtu wa kwanza anaumia unapopitia, kwa sababu alipitia, ni Kristo Yesu. Na Biblia inasema yeye ndiye aliye hakimu. Kila mtu anayekuumiza, kila mtu anayekuumiza, machungu ya kwanza yasikia nani? Alafu anakuja katikati. Tuko kwenye kipengele, nataka kumaliza. Alafu tuje kwenye hizo karatasi zenu. Tuko kwenye kipengele ambacho kinaonyesha hizi nyaraka alizoandika shetani tunadili nazo vipi. Namba moja nimekuambia tunapeleka hekaluni. Tunaenda nazo kuomba hekaluni, kuomba mbele za Bwana. Lakini unapoomba mbele za Bwana unaomba katika mind ipi? Kitu cha pili kinachokuja baada ya kuanzia hekaluni, unatakiwa ujue ya kwamba mashtaka yote si ya kwako. Ndio maana Hezekia akasema Mungu umetukanwa wewe. Unatakiwa ujue Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo wanamtukana Yesu, wamemdhulumu Yesu, wamemnyima cheo Yesu. Alafu jambo jingine, Wakorintho wa kwanza, lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwa na ninyi. Paulo alikuwa perfect, hakuwa na shida, lakini akasema don't judge me. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwa na ninyi, wala kwa hukumu ya kibinadamu, wala sijihukumu hata nafsi yangu. Wow. Kuna watu wanajihukumu wenyewe. Ana feel undeserved, akienda kwenye maombi anajiona hafai, yeye ni mtenda dhambi dunia nzima, anasahau alikuwepo Osama, yani ana feel guilty. When you go to God, say, God forgive me, I'm your son, I'm your daughter, I've wronged you. God, it is done. So judgment zinaanzia wapi? Watu kujijaji wenyewe. Na judgment nyingi ni kwa mfano, hiyo hela basi. Hela basi. Milioni 20 basi. Milioni yako 50 basi. Watu wanakalika kujiona si stahili. Basi kama ilikuwa ni haki yangu ya kupata hicho cheo, basi sijapata cheo, ni mapenzi ya Mungu niendelee hapa. Basi naacha, basi sistahili, sina viwango, basi. Nataka ili tuende kwenye hii hukumu ya siku ya leo. Don't judge yourself. Yaani ni mambo usiruhusu mtu akujaji na usijijaji. Shika mwenzako mkono, mwambie, hey, don't judge me and I will not judge myself. Ngeukia mwingine mwambie, if I can't judge myself, who are you to judge me? Kwa Why are you judged? Na kuwa judged, sisemi watu watakujaji, watakujaji, lakini kuipokea ile hukumu, kuumizwa, kukerwa ni kwa sababu yourself you judge yourself. Unajihukumu maisha yako, unajihukumu sifai. Kuna mtu ameshajiona hapa, mimi sifai kuolewa. Sasa nani akuoe sasa na wewe mama kaya hii? Rudisha Wakorintho, tujamaliza. Lakini kwangu mimi si kitu kabisa nihukumiwe na ninyi. Nataka muondoke na hiyo kitu leo. Usiwaruhusu watu kukuingilia sana. Mtu anaingia hapa anakuambia hii kazi, hii kazi hapana, hii kazi haikufai. Wewe nani? Nani amekutuma? Anasema unatafuta nyumba wapi? Natafuta kiwanja nijenge Masaki. Wewe sio kuishi Masaki. Achana kujenga maana najua pamejaa, kununua. Nataka kununua nyumba Masaki. Wewe hapana. Ngoja nikupeleke Kimarabonyokwa. Why do you allow people to judge your life? Shoga nikwambie kitu. Kuna mkaka nimekutana naye. Anatokea Brazil. Amekuja kwenye utalii Tanzania. Amenipenda, amesema atakuja kuona wazazi. Wewe Brazil? Hapana. Endelea na mchumba wako yule nani wa Geita. Sijasema wa Geita ni mbaya, lakini kwa nini unadhani sifai Brazil? Why do you judge? Judgment hii inayosema maana yake haufai kwa hili. Judgment sio kusema you are wrong. Hufai kwa hili. Huyo mtu amekujaji. You don't deserve. Huyo mtu amekujaji. You are not worthy. Mungu, huyo mtu amekujaji. You don't qualify. Huyo mtu amekujaji. Maana sijui sababu ya kujishitaki nafsi yangu. Sina sababu. Hivi Paulo anaposema siwezi kujishtaki, Paulo hana makosa yote kweli? Naongea na kanisa, nataka kuwasaidia muishi kwa amani. Yaani watu wakukoseshe amani na wewe ujikoseshe. Hivi mtume Paulo hakuwa na mahali amekosa kweli? Sikia anachokiongea. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu. Yaani anakwambia sina sababu ya kujishtaki. Kwa sababu kila kitu Christ has paid for me. Maana sijui sababu ya kujishtaki nafsi yangu, lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo, ila nihukumiwe mimi na Bwana. Kama ni Bwana sawa. Yaani kama ni hakimu Bwana ni sawa. Hawa mahakimu wengine, hao wengine wanaosema ufai, hao wanaosema utaolewa, hao wanaosema utapata cheo, hao wanaosema huwezi kuokoka, hao wanaosema huwezi kumaliza nyumba yako, hao wanaosema huwezi kupata kazi, hao wanaosema huwezi kupata visa. Kama ni Bwana sawa. Unamuona msimamo wa Paulo eh? Kwamba mimi sioni kitu cha kujishtaki, lakini kama ni hukumu ni Bwana. Ishi maisha hayo. Usiruhusu watu wanaingia kwenye ndoa yako, watu wanakuingia kwenye kazi yako, watu wanakuingia kwenye personal life, kwenye watu wa decide uishi wapi, ukae wapi. No go, Noah. Mwambie mwenzako Noah. Mwambie no go. 2 Peter chapter 2 verse 9, New Living Translation. So you see, the Lord knows how to rescue godly people from their trials, even while keeping the wicked under punishment until the day of final judgment. Now what we are going to do, hapa nakupanga kwamba nafsi yako kwanza usijihukumu. Nimekwambia mambo mengi, lakini jingine nalo kupanga hapa ni kwamba unatakiwa ujue tunapoenda kudeal na hizo judgment, wao waliokuwekea wanaingia wenyewe. Hawajaelewa, hawajaelewa, hawajaelewa. Sio tatizo langu, ni tatizo la Biblia. While God is rescue somebody from the trial, he keeps somebody who is wicked under punishment until the final judgment. Hii punishment inatokea wapi? Biblia inasema anawaweka, anawakeep, maana yake nao wakiwa wanasubiri final. Kwa hiyo sio kwamba wanasubiri namwacha nisubiri siku ya mwisho. No, we must keep them under punishment. Alafu sio kwamba wanakuwa punished hapa, wanasubiri final. Kwa nini kwenye trial zako wamemtaja mtu ambaye ni nani? Wicked. Which means ni jaribu ambalo limewekwa kupitia nani? Huyo wicked. Kwa nini Mungu anawataja watu ambao ni godly, yani watu wa Mungu, na anawataja ungodly, yani wicked, na anataja trials? Anasema hivi, maana yake hayo majaribu mlionayo, hiyo mitihani mlionayo iko kwa sababu ya hao watu ambao ni nini? Wicked. Siku Mungu anakurescue kutoka kwenye hizo trials, anamweka under punishment huyo nani? Wicked. Until when? Until the final judgment.
So sio kama tunafuta tu mashtaka. Oh, huyu mtu, huyu wicked, huyu boss, the wicked boss amemnyanyasa mtu miaka 100, tumuokoe tu apate kazi nyingine. No, hatuendi kupata kazi haraka haraka. Come under punishment. So nataka uelewe tunapoenda kufuta mashtaka au kudili na mashtaka, hatudili na mashtaka tu kwamba Mungu akuondoe kwenye mashtaka hayo. Ni kumkipu na yule aliyekuweka pale kwenye nini? Punishment. Punishment ziko nyingi. Mwingine anapoteza kazi, we don't care. Jamani, hii sio ibada ya huruma huruma. Kama unaniangalia kwa njia ya mtandao na unataka huruma huruma, hakuna huruma. Hii ni Judgment Sunday. Hakuna huruma, hii ni Judgment Day. Proverbs 11:21. Hakika mtu mwovu hatakosa adhabu. Naendelea kushindilia. Imagine mshahara wa fulani, ndani ya mshahara wake kuna nusu ya mshahara wako kwa miaka 27. Hawajanielewa. Imagine kuna mtu alifanya ujanja, akawadanganya mabosi walioko Ulaya, anakulipa milioni 1, kumbe anakulipa 700,000, kumbe anakulipa 500,000, nyingine inakuja juu yake, na kazi umefanya miaka 30. Kuna siku ya wokovu na siku ya adhabu. Leo sio siku ya wokovu kwao. Imagine utajiri wake ni damu ya watoto wako wanne waliokufa. Imagine kile kiwanja ulichonunua kule kijijini, kumbe alimdhulumu babako zamani na uko juu, afu bado amekuzia wewe, na unasema amenuza bei nzuri, cha kwako alichukua babako. Sasa tusome hili neno kwa hasira wote. Rudisha tena. Be sure of this. Be sure. Yaani ile halina mashaka. Yaani ndio ile amini amini nawaambieni. The wicked will not go unpunished. Na Waingereza wanasema wanaongea vizuri sana kwenye punishment. Waswahili so lightly, upendo upendo wa Kiswahili ule. Be sure of this. The wicked will not go unpunished, but those who are righteous will go free. I declare. Eneo lolote wanaotaka kukutoza hela na upaswi kutoa hela, shout, I will go free. I will go free. I will go free. I will go free. Mmetozwa faini ngapi za uongo? Keti, mmetozwa faini ngapi za uongo? Now andiko hilo limekuwa kinyume. Wicked wanaenda free. Watu wa Mungu ndio wanakuwa nini? Punished. Na Biblia inasema hivi, the wicked will not go unpunished. They will go unpunished. Lakini wewe utaondoka nini? Free. Baada ya kusema maneno hayo, chukua karatasi yako nikwambie cha kuandika. Ikiwa wewe unaniangalia kwa njia ya mtandao, naomba nikuongoze. Unaangalia kwa njia ya TV, unaniangalia kwa njia ya social media, naomba nikupe mwongozo. Unapaswa kuwa na karatasi iliyoandikwa hivi. Andika, nimechoka Mungu, naomba uwe mwamuzi wangu na hakimu wangu kwa maadui zangu. Unaweza pia mwanzoni ukawa umeandika tarehe. Unamwona huyu ameandika tarehe ya ibada ya leo, tarehe 5, leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021. Andika, nimechoka, nimechoka Mungu, naomba uwe mwamuzi wangu na hakimu wangu kwa maadui zangu. Ukishaandika hivyo, basi nisikilize, nitakwambia mambo ya kuandika. Jambo la kwanza, haya tunayoandika ni baadhi ya mambo, sio yote. Kule mwishoni mnikumbushe tutaandika na mengineyo. Haya ni mashtaka ya shetani anayoshtaki kwetu. Tunachukua mfano wa mfalme nani? Mfalme Hezekia, ambaye aliyachukua mashtaka. Kwa hiyo sisi yale mashtaka tunayaweka hapa, tunayacompile hapo, alafu tunaenda hekaluni ambapo tayari tushaingia hekaluni, alafu tunawasubiri, tunamuomba Mungu. Tukishamuomba Mungu anatumia wajumbe wa nabii Isaya, nabii Mejawani. Maandiko yanasema alipoomba Hezekia hekaluni mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nabii akaambiwa na Mungu, kuna mtu ameomba anateswa kule, akatuma wajumbe. Nimetuma kama mjumbe leo. Ikiwa nimetuma kwa ajili yako, ona nitazama ulio hapa, nitakusikia sauti yako. Nimetuma kwa ajili yako leo. Mimi na kundi lolote ila makuhani. Mimi na kundi hili la makuhani. Pia kwa mjibu wa kitabu cha Ezekiel, ya kwamba hao makuhani watasimama na kutoa hukumu. Tutamhukumu huyu aliyekutesa miaka mingi kwa jina la Yesu.
Huyo pepo, huyo jini, wananisikia waliko, huyo mchawi. Na la kwanza, mashtaka ya kwanza ambayo naandika, ambayo adui amewaandikia watu, vifungo vya muda mrefu. Vifungo vya muda mrefu ni ishara ya kwamba wameamua uwe hivyo. Kumbuka neno to judge ni to decide. Mtu akijaji nimedecide iwe hivi, nimeamua iwe hivi. I have said so. Hakuna kutangua. My statement is final. Ndio maana ya judgment. Vifungo vya muda mrefu. Kwa mfano mtu watu wana vifungo vya muda mrefu akiishi, maana yake ni picha halisi. Niona nafafanua, sio? Ni picha halisi kwamba huyu mtu ameandikiwa hivi, ameandikiwa hivi, augue. Yaani kuna mtu yeye ni mgonjwa always. Huu ni waraka huu wa mashtaka. Niuite vizuri, ni waraka wa hukumu. Yaani umeshawekewa hukumu na ina muhuri. Aumwe. Asipate kazi. Jaribu upate kazi uone mambo yanavyotokea. Asiolewe, asiokoke, asiende kanisani. Namba 2, dhuluma. Dhuluma ni ishara ya hukumu. Kwa nini dhuluma ni hukumu? Dhuluma ni ile kusema haya mnyang'anye, haya asipewe. Neno la kusema nyang'anywa au asipewe ni matamshi ya hukumu, kwamba shauri hili tumeamua anyang'anywe vitu vyake. Na hii dhuluma ndio inakuja mpaka kwenye dhuluma, vitu vya watu vinachukuliwa. Kuna watu ambao wameandikiwa vitu vyao vidhulumiwe. Fuatilia. Wameshakata RUFAA za dunia hapa. Wameshaenda wapi? Na vitu ni vyake, lakini hukumu imepita, adhulumiwe. Kudhulumiwa ndio humo humo, anyang'anywe. Kudhulumiwa asipewe. Tatu, ishara nyingine ya kwamba umeshahukumiwa na upande wa shetani ni madai na stahiki zako zisizolipwa. Hii nimeamua kuitenga mwenyewe yenyewe. Kudhulumiwa, unaweza kudhulumiwa, inajitegemea kudhulumiwa, lakini kuna madai na stahiki ambazo hauambiwi umedhulumiwa zenyewe. Ile kudhulumiwa unaambiwa kabisa haupewi. Hizi zenyewe unaambiwa zitakuja. Endelea kusubiri mpaka unakufa. Na hawa ambao unataka haki zako, madai, hawakuambia hawakupi, wala hawakuambia wamekudhulumu. Na wakati mwingine na wao hawajui kwa nini hawakupi. Ila kuna roho moja imeshaandika ya kwamba asipewe. Kwa watu wanaishi na madai na stahiki zao zimerundana. Namba 4, vitisho. Mfano, kuna watu ambao hata akilala anatishwa, anasikia unakufa. Kuna watu wengine hapo wanaishi kama anakufa baadaye dakika 4. Kuna watu wanaishi mioyo yuko juu, hajui kinachotokea baadaye. Anaishi kwenye kifungo cha vitisho. Mtu aliyetishwa alishaandikiwa. Kwa nini? Mahali popote penye mashtaka pana mshtuko. Mahali popote penye mashtaka hakuna raha. Unaishi kwa mshtuko. Hii ni pamoja na mtu anayekuambia utaona. Hizi kauli za utaona hizi, utaona. Hizi kauli hizi mziangalie sana. Na kuna wengine walipoambiwa utaona mpaka leo hawana chochote. Na kuna wanaokuambia utaona, kuna watu wa utaona wa aina tatu. Kuna anayekuambia utaona kwa hasira yake. Kwanza ni aina 4. Kuna anayekuambia utaona kwa hasira yake. Hasira tu. Kuna anayekuambia utaona kwa sababu anakupiga mkwara. Yaani ni mkwara. Kuna watu wa mkwara wako vizuri. Utaona mkwara, anazunguka mbuyu hivi. Utaona. Lakini utaona ya tatu ni ya mtu mwenye roho ya kichawi na yeye hajui kwa nini anasema. Na akisema inakuwa utaona. Utaona ya nne ni ya mchawi mwenyewe au mshirikina, na anajua anachokifanya. Na kuambia utaona kaishia pale, na anaenda kweli kufanya utaona. Lakini mashtaka mengine ambayo ni 5 ni mikakati na maamuzi ya siri juu yako ambao huwezi kujua. Watu wenye mikakati wanachora, wanaandika mikakati kimya kimya. Na ngoja nikwambie, kwenye maisha yako kwa kila mtu wapo hujui. Narudia, kila mtu aliyeko hapa na anayenisikiliza, kuna watu wako chini wamesha decide uisheje. Kuna mtu asha decide uachikeje. Kuna watu washa decide uacheje kwenda chachi. Kuna watu wameshakaa wameshapitisha maamuzi ufukuzweje kazi. Wewe una habari. Kuna watu washapanga huu chumba ufeje, yani wapo. Kuna watu wameshapanga ile kazi ukoseje. Sasa hawa watu wanaofanya maamuzi ya siri waandike hapo. Kwa unaandikaje? Mikakati, maamuzi ya siri na mipango juu yangu. Mimi nasema yako, wewe andika juu yangu. Ya sita, kabla sijaenda sita, nikupe mfano wa mikakati. Mikakati apate ajali, mikakati afe, mikakati tumwaibishe, mikakati tumwachishe kazi, na zingine uliziandika andika eh?
Mikakati tumwachie wokovu. Mikakati tumpe ugonjwa. Kwa hiyo hii mikakati bado haijafanyika, au kama inafanyika bado haijakudhuru. Hii tunadili nayo ni sio, mnanielewa? Kitendo cha watu kukaa chini au mtu kwenda kwa mganga, ninaomba awe hivi, huo ni hayo ni nini? Hiyo ni hukumu, wameshakuwekea hukumu. Hukumu ni nini? Awe hivi. Mtu yote anayekuamlia maisha kwa lengo baya amekuhukumu. 6, vizuizi au limitations. Kila mtu mwenye vizuizi maishani mwake maana yake ni waraka wa hukumu huo. Unajua kusikia watu wanakuambia natamani kusafiri, lakini kila nikijaribu nakosa vibali. Ni hukumu, ishapita. Mwingine amewekewa limitation kwenye business. Nina duka, nikijaribu kuanzisha la pili, moja linakufa. So kuna watu wamewekewa limitation, akizaa mtoto mmoja atahangaika, upati mwingine, ni limitation. Na wameandika kule moja. Umepata degree moja nao unataka nyingine. Nyingine ya nini? Gari sasa ndo usiseme. Jaribu na lingine uone. Wanataka uwe na kagari ambao ukipita wanasema la fulani. Hata ikilia nkokocho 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 nkong. Hawataki uvuke kwenda kwenye mall, afu mpaka uende kwenye nini? Match. Kuna watu wamewekewa limitation. Yaani neno limitation maana ishaandikwa hivyo. 7 ni kesi au mashtaka ambayo umekosa haki yako hata baada ya kukata rufaa. Sasa hii sio kesi kama kesi. Ni kesi ambazo umekosa haki yako hata baada ya kufanyaje. Mwingine utasikia mimi sina uwezo wa kukata rufaa, mimi siongei hiyo. Yaani hata baada ya kukata rufaa still umekosa. Na for sure ni haki yako. Yaani hata yule aliyekuendea kule, hata yeye anajua kabisa ni haki yako. Sio mnaelewa ninachokiongea mimi hapa? Yaani hata aliyekuendea kule, hizi ni kesi ambazo umekosa haki yako hata baada ya kukata nini? Rufaa. Yaani hata yule unaopambana naye anajua kabisa hii mali ni yake, lakini anatia bidii. Anafanyaje? Anatia bidii. Anajua anachokifanya. Kwa hiyo hizi ni hukumu ambazo ushahukumiwa. Uwe mtu wa kushindwa, uwe mtu wa kukosa. Namba 8, kesi zingine zote ulizonazo au ndugu yako alionao, kesi zote. Nitaka niweke hii special kidogo. Maana kuna wengine hawasumbuli tu na kesi, yaani wanasumbuka hata zile walizokata rufaa. Hii nyingine ni kesi zozote ulizonazo, weka hapo, au ulizonazo kwenu. 9, namba 7 nimesema kesi ambazo unakosa haki hata kama ulishakata nini? Rufaa. Namba 8 nimesema kesi zingine zozote zile. Namba 9, vifungo, maabusu au jela. Inawezekana sio wewe ikawa ndugu yako. Dalili za kuwa na vifungo, maabusu, jela ni dalili za hukumu, dalili za punishment. Na kuna watu wanakuwa, imagine mtu anakaa maabusu mwaka, afu mwisho tu wanakuja kuambia hatujaona hatia, toka. Utatoka, alafu kija kwetu tunakuambia they will not go without a punishment. Hakuna kitu rahisi rahisi hapa. Nafikiri baada ya leo mmeelewa. Kama umeelewa sana nyosha mkono sema yes. 10, kufukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi ni judgment. Hapa simzungumzia nayo kufukuzwa kazi. Nazungumzia ile spirit ambayo inakuandama. Kitendo cha kufukuzwa kazi, kufukuzwa kazi maana yake inaonyesha hukumu ni nini hapo? Asiwe na yaani matendo yanayodhihirisha huyu mtu anapitia waraka. Na mapepo hayahangaiki, anasoma waraka wako umeandikwaje huko chini. 11, taraka. Taraka ipi? Kuna mwingine taraka naitaka, mimi sikuongelee wewe. Naongelea yule ambaye alipewa taraka na hakuwa tayari na hapakuwa na sababu ya yeye kwenda. They will never be free. Taraka au unaweza kusema kuachwa. Hii issue ya kuachwa ni hukumu. Unasumbuliwa na spirit ya nini? Ya judgment. Neno umeachwa au nimekuacha au nakupa taraka ni judgment spirit. You are judged. You must deal with it. Na vitu ambavyo tunadeal navyo hapa vingi, 99% ni spirit, wala sio watu. Taraka au kuachwa. 12, kusingiziwa. Hii ni spirit ya judgment. Kusingiziwa. Kuna watu wanasingiziwa afu wanaishi kwa kulia tu. No, don't cry today. We are going to judge. Kusingiziwa. Nasikiaga kitu cha kusingiziwa kinauma zaidi. Mpaka wengine wanasema ngoja nikafanye kweli. Watu wanaosingiziwa wanaishiaga kufanya mambo ya ajabu. Wanachoka.
Roho ya kusingiziwa ikikuwa ni mbaya. Imagine mtu anakaa jela miaka 10. Nimemwona yule mfungwa wa Brazil. Mmeona? Amekaa miaka 40, I don't know amekaa miaka 42 au amekaa mpaka ana miaka 42, lakini ni mtu mzima. Ile taarifa inaeleza akalijitokeza mtu mmoja akasema no, hebu turudie. Wakagundua yule hakimu aliyemhukumu miaka hiyo alikosea, alifungwa kimakosa. Ni watu wangapi wako hivyo? Ni watu wangapi wako mahabusu kimakosa? Ni watu wangapi wako jela kimakosa? Ni watu wangapi wanahukumiwa kesho kutwa kimakosa? Tutasimama hapa kutangua hizo, wawe huru kwa jina la Yesu aliye hai. Hii ibada ni muhimu kuliko unavyodhani. Pengine mwanao yuko kule wala sio. But I'm encouraging hata kama ni kweli. Huyu hapa. Inasemaje habari? Alifungwa jela miaka 42 bila makosa. Kuna picha nyingine inamuonyesha na mavazi ya jela. Hahukumu miaka 42. Na ukitafuta taarifa yake hiyo inavyoeleza, wanaeleza walikuja kurudia ile hukumu, kuangalia ushahidi, vielelezo vyote, alihukumiwa kimakosa. Sasa unaanza kusema kwamba alikosea, lakini issue hapa ni kwamba walipindisha. Kwa lugha nyingine walimsingizia. Fumba macho. I'm praying for you. Kaza uso wako kwangu hapa madhabahuni. Ukiwa umefumba macho. Utukufu unaouona kwenye madhabahu hii. Utukufu, ninajua Mungu anakuonyesha utukufu nao. Utukufu unaoona kwenye madhabahu hii ukufunike. Uwe huru mbali na kuonewa. Piga kelele amen. Now baada ya kuyasema hayo, kifuatacho. Inua karatasi yako. Kwenye karatasi yako andika na mengineyo. Ushaandika? Andika na mengineyo. Sasa wale makuhani wa Mungu kwa mujibu wa kitabu kile cha Ezekiel, naomba mrudishie fungu la Ezekiel wakati wanakuja makuhani. Ninyi mtaleta karatasi zenu kwangu.
Julikane una haki,
Naomba muhuri. Simama na mimi huku nimesema.
Julikane una haki, usemapo neno lako. Julikane una haki, toa hukumu.
Inua juu. Thank you, thank you, thank you. Sema, ee Mungu, nasimama leo kama mfalme Hezekia alivyoandikiwa waraka wa hukumu na mashtaka. Ongea kwa nguvu, sema kwa jina la Yesu. Ee Mungu, kama vile mfalme Hezekia alivyoandikiwa na mashtaka na Senakeribu ya kwamba yeye na watu wake na Mungu wake hawafai, lakini Hezekia akauchukua ule waraka kama huu nilionao leo. Onyesha basi, kama huu nilionao leo. Ona, niangalie, naonyesha waraka wako. Kama huu nilionao leo, akaenda hekaluni kama nilivyokuja kanisani na mimi hekaluni mwa Bwana, akaomba mbele zako Bwana. Nami naomba leo, ee Mungu, Mungu wa haki, sema kama navyoomba leo hii, kama navyoomba leo hii, ee Mungu Mwenyezi, haya yote niliandikiwa, haya yote ya dhuluma, kusingiziwa, kunyimwa haki zangu, kunyanyaswa na mengine mengi niliyoandika, limitations kwenye maisha yangu, vikwazo kwenye maisha yangu, haya yote niliyoandika na mengine yanayofanana na hayo ambayo sijaandika, nashtaki mbele zako. Hao walioandika walikutukana wewe, wanakutukana wewe, wanakudharau wewe. Je, Mungu udharauliwe na watu hawa? Je, Mungu udharauliwe na wachawi na washirikina hawa? Nakataa kwa jina la Yesu. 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 Kila hukumu iliyoandikwa imeandikwa. Kila ulimi utakaoinuka nitahukumu kuwa mkosa. Nabatilisha hizi hukumu kwa jina la Yesu.
Futa, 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 omba kwa kufuta. Futa kwa imani hivi, kwa imani hivi. Onyesha karatasi yako, futa kwa imani. Yes. Sauti haitoshi. Sauti haitoshi. Sauti haitoshi. Sauti haitoshi. Sauti haitoshi. Sema nafuta. Watu sauti, nafuta. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafuta kila nililoandikiwa, kila nililohukumiwa kwa maisha yangu ya kiroho na maisha yangu ya rohoni. Aya, kwa nguvu futa. Futa, futa, futa kwa nguvu. Futa kila mashtaka. Hili ni hekalu la Bwana. Kama vile Hezekia alivyofuta hekaluni. Futa kwa jina Yesu. Futa kwa jina Yesu. Walioandika walikuwa na bidii. Futa. Huwezi kuwa tasa forever. Huwezi kukosa kazi siku zote. Hutafungwa kwa kusingiziwa. Hutanyang'anywa mali zako. Kila mashtaka futa, futa in Jesus mighty name. Nisikie mtu akisema amen. Nisikie mtu akisema amen. Nisikie mtu akisema amen. Nyosha karatasi yako. Pepe hivi. Sema kila shtaka niliyoandikiwa. Naomba kuona karatasi pekee, twende kwa awamu. Naomba kuona karatasi za mashtaka kwa watu walio kwenye tent overflow. Naomba mtu awapige picha, nataka kuona nyote. Overflow. Kama unaweza kupiga picha kuonyesha wote kwa pamoja. Overflow. Natangaza kule overflow. Mashtaka mlioandikiwa kwa mamlaka niliyotumwa na nabii, kama vile wajumbe waliotumwa na nabii Isaya, nami leo nimetumwa na nabii baba yetu Prophet Shepherd Bushiri Major One. Nafuta kila shtaka uliowekewa. Wale walio hapa room, nyosha juu. Kila mashtaka mliowekewa, nikiwa nimetumwa na baba yangu Nabii Shepherd Bushiri, kama wale wajumbe walivyotumwa kwa Hezekia kutoka kwa nabii Isaya, nami nimetumwa na nabii kukutangazia kwa kuwa umeomba, Bwana amekusikia na mashtaka yamefutwa kwa jina la Yesu. Wale watu mlioko kwenye bonde la Yerusalemu, bonde la baraka, wale watu wa bonde la baraka, wale watu wa bonde la miujiza, watu wote wa bonde la ushindi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hayo mashtaka ulioandikiwa na mfalme wa Ashuru, kwa kuwa umeomba kama Hezekia, nabii Isaya alipowatuma wajumbe, nami nimetumwa na nabii Major One kukutangazia nimefuta mashtaka kwa jina la Yesu Kristo, na utalipa chochote na utarejeshewa. Wote mlioko hapa mbele, makuhani pamoja na wanakwaya, makuhani pamoja na kabila la Yuda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hayo mashtaka mlioandikiwa, mashtaka mabaya, mengine yaliandikwa kabla mjazaliwa, mengine yaliandikwa akiwa mdogo, unakaa kwenye bonde la mashtaka. Kwa kuwa nabii Isaya baada ya kusikia maombi ya Hezekia, Mungu alituma wajumbe kutoka kwa Isaya, wakamwambia mashtaka yako Mungu amesikia. Nasimama nikiwa nimetumwa na baba yangu Major One kwamba mashtaka hayo yamefutwa, mashtaka hayo yamefutwa, uko huru kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu waseme amen. Listen, utakapokuwa hapo, mjumbe mmoja wapo kati ya hawa atakuja, atakuwekea muhuri. Akikuwekea muhuri, maanake ni it is done. Muhuri umeandikwa hivi, it is settled in your favor and this is God's judgment. Imekuwa settled in your favor. Mungu atakufavor leo. Mashtaka yote. Inua mkono tumwombe Mungu rehema. Sema, Mungu, kuna pengine nahukumiwa kwa kweli, kwa maana nimefanya makosa hayo, nimekosea kweli, ndio maana nahukumiwe.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, kwani maandiko yako yanasema ukiwa upande wangu ni nani atakayekuwa juu yangu? Ee Mungu Baba, kwa njia ya kifo cha mwanao Yesu, naomba unilete upande wako, asiwepo wa kunihukumu tena. Naomba rehema kwa ajili ya ndugu zangu na marafiki zangu waliokosea, wamefukuzwa kazi kwa makosa yao, wako mahabusu kwa makosa yao, wako jela kwa makosa ya kweli. Ninaomba wape roho ya toba, naomba wape roho ya toba huko waliko, ikiwa wanatubu walete upande wako, ili maandiko yatimie, aliye upande wako ni nani atakuwa juu yake? Na sasa kwa jina la Yesu, na sasa kwa jina la Yesu, na sasa kwa jina la Yesu, Ee Mungu, wafutie miaka waliofungwa, adhabu walizopewa, endapo atakuomba rehema. Ndugu zetu walio jela, ndugu zetu waliokabiliwa na kesi, walio mahabusu, hawasikii tunachokisema. Ombi letu ni moja, wape roho ya toba, wakitubu mahali waliko, wakitubu mahali waliko, walete upande wako, walete upande wako, walete upande wako Jehova, walete upande wako Yesu, walete upande wako. Ukiwaleta upande wako, nani atakuwa juu yao? Nani wa kuwashtaki? Mungu wakumbuke. Amen. Now, listen. Weka mikono kifuani yote miwili. We are going to pray for you. Kumbuka hapa nasimama na andiko lile la Isaya. Tunasimama kama wajumbe. Wakati Isaya anasema kuna wajumbe walitumwa kutoka kwa nabii Isaya. Na sisi tunaye nabii hapa anaitwa Major One. Tumetoka kutoka kwa Major One kuja kukuletea ujumbe ya kwamba Bwana amekusikia. Lakini pia tunasimama kama makuhani, ambapo Biblia inasema kitabu cha Ezekiel, nao makuhani watatoa hukumu kwa niaba ya Mungu. Tunainua mikono. Hatutaongea chochote. Ila mikono hii ni mikono ya ishara ya hukumu kwa maadui zako. Wewe inamisha kichwa. Thank you. Kwa ishara hii nina hakika na nina amani nikisema it is. Sisikii kelele, sisikii kelele, sisikii kelele.